Haya ni ya kawaida tu ndugu yangu. Kwa mpenda timu haya ni ya kawaida, ila kwa mpenda mpira lazima umie, ila kwa mpenda mpira timu yani ni ya kawaida tu ndugu yangu.
Nadhani mpira umeongelea kwenye TV, unadhani Yanga leo alikuwa
Unajua nimeacha vibanda umiza kule nyumbani vyote, nimeamua kuja kufunga safari nije huku. Hata hivi unavyoniona sikutaka kwenda kwenye TV. Unajua mimi sio mpenda mpira, mimi mpenda timu, na ndio maana tangia ile saa 8 nipo hapa. Ulivyoanza mpira nilikuwa nasikiliza tu kwenye kiredio hapa. Kwa hiyo mimi nimefuata tu Yanga, ila sijafuata matokeo. Ina maana ningefuata matokeo hata sasa hivi ningekuwa naugulia. Kwa hiyo mimi nimeifuata Yanga, mimi nimeipenda Yanga toka moyoni, ishinde isishinde, lakini mimi Yanga nimeipenda mpaka kutoka moyoni, yani kiujumla yani.
Unataka kuniambia matokeo leo hayajakuumiza chochote?
Na ndio maana nimekwambia katika mashabiki kuna mashabiki aina mbili, kuna mpenda timu na kuna mpenda mpira. Kwa mpenda mpira ataumia, kwa mpenda timu hawezi kuumia. Na hata kama ukiumia sio kivile kwa sababu mpenda mpira. Kwa hiyo sasa haya wanasema kwamba mtu kama akaja kushinda nyumbani kwako goli moja, wanasema kwamba sasa kuna mechi ya marejeano. Kama yeye kaweza kupata goli moja hapa, kwa nini na sisi tu tukienda kwao tushindwe tuna nini? Kwa hiyo tusubirie hiyo mechi ya marejeano kule kwao. Mimi najua tukiweka mipango thabiti kwako tunaweza kwenda kushinda, wala hata haina shida.
Kukosekana kwa Shabani Juma leo hii wanasema ni pengo kubwa sana kwa Yanga. Unadhani game ijayo Shabani akiwepo mtashinda?
Unajua kila loletwa pale Yanga ni mchezaji. Hakuna ambaye amekuja pale Yanga kuja kukaa. Kila mmoja unayemuona pale, kama nilivyokuambia kwamba wachezaji wote waliletwa waweze kuitumikia klabu. Sasa kama nilivyosema kwamba yule ambaye ile namba ilikuwa anagongana gongana na kina Juma Shabani aweze kupambania ile namba ili aweze kuonyesha kwamba yeye ile namba hata yeye mwenyewe anaiweza, kocha aweze kumwamini kwamba anaweza kucheza dakika 45 za mwanzo mpaka dakika 90, ndio itakaoonyesha. Lakini sasa bahati mbaya vijana wamejitahidi, ndio hapa tulipofikia. Naweza tukasema kwamba ni bahati mbaya tu, kwa sababu goli moja anasema kwamba ukijipanga ukaweka mipango thabiti kwa unaweza kwenda kujitusua.
Mashabiki wa Yanga wengi wanasema baada ya Haji Manara kuja Yanga, kila matokeo mabaya yanapotokea wanamshushia lawama kwa sababu Haji Manara kaja ndo tunaanza kufungwa. Lawama leo zitakuwepo?
Unajua Haji Manara naweza nikakumbuka kwa sababu hata alivyokuaga kule Simba ndani ya misimu minne ambayo Simba akachukua ubingwa, hao Simba ameambulia pointi moja moja tu kutoka kwetu. Yani ina maana katika mizunguko yote minne ina maana ameambulia pointi ngapi? Pointi 4. Wakati huo sisi tumechukua pointi ngapi? Pointi 16. Na kipindi hicho Manara ndo ana focus ndani ya Simba, lakini kaambulia kwetu pointi ngapi? Pointi 8. Kwa hiyo sasa haya matokeo ambayo yataanza kutokea alafu tukaanza kumnyoshea kidole fulani kwamba ndo hapo sasa itakapoanza kusema kwamba ukianza sasa tuanze kulaumiana mapema, kwa sababu ligi kuu ya kwetu bado haijaanza. Sasa tukianza kuanza kunyoshiana vidole kwamba fulani tunasababisha mechi yetu iweze kufungwa, kwa hiyo tutakuwa tunakosa kiujumla. Hebu tuangalie kwanza tumejikwaa wapi, maana anasema wahenga anasema kwamba usiangalie ulipojikwaa, angalia ulikokwenda kudondokea. Hapa kilichokufanya udondoke ni nini na kilichokusababisha mpaka ujikwae ni nini? Kwa angalia hiki ambacho kimekufanya leo ukwazika udondoke ni kitu gani. Baada ya hapo ndo unaweza kuking'oa kile na kuweza kukaa sawa. Kwa kwenye mechi ya marejeano itakuwa kama siku ya Jumapili au Ijumaa. Kwa hiyo kule kwao mimi nahisi tukijipanga, kwa sababu goli mbili au tatu ukijua umejipanga ukaenda na kile unasema kwamba naenda kupambana. Unajua hata vita wanavyopambana sio kama unavyosema kwamba naenda kumpiga naenda kumpiga. Unajua unaweza ukasema unaenda kumpiga, mwisho wa siku ukapigwa. Ndo kama hivi tulikuwa unaona nimetoka Majoe, nimeacha ma TV kila kitu, nimekuja hapa nasema nakuja kuchukua pointi 3, lakini mwisho wa siku ndo tumeambulia goli moja. Kipigo unajua ushatolewa. Hapa tujatolewa. Kwa hiyo ina maana mpaka hiyo tarehe 17 kule kwao ndo tutajua kama tunasonga au tunarudi nyuma. Lakini mimi nahisi tukijipanga tunaenda kushinda.
Mashabiki wa Simba leo hii wamefurahi sana na walikuwa Rivers United. Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Wanasema siku zote adui wako muombe njaa. Kama unavyojua sisi timu na Simba na Yanga sisi ni sio maadui, ni bali ni watani. Kwa hiyo sasa anasema kwamba mtani wako anapofungwa, kwa hiyo lazima ufurahi. Hata wao wenyewe wakifungwa hapa, sisi wenyewe waga tunafurahi. Kwa hiyo wanasema kwamba anayecheka leo anakuja kulia kesho, anayecheka anayelia leo anakuja kucheka kesho kutwa. Kwa hiyo Simba hata yeye mwenyewe klabu bingwa inaanza. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe atakumbana nao na vitu kama hivi. Lakini mimi sijatolewa, asicheke akapasuka mpaka kolomeo, lakini yeye mwenyewe ajue kabisa na yeye mwenyewe ana mechi mbele huko.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Mimi naweza nikamwambia mashabiki wa Yanga haya ni matokeo. Hata ile mechi ambayo tulifungwa ile mechi ya ufunguzi, yani ile wiki ya mwananchi. Kwa hiyo ile naweza kusema kwamba ligi haijaanza. Kwa hiyo tusubirie ligi kuu ianze, kwa sababu tumeshazoea kwamba hizi klabu bingwa au shirikisho zinaanza kuchezwa huku klabu bingwa nani ligi kuu ya kwetu ishaanza kucheza, ameshapasha hata mechi 2 3 4 5 6, lakini sasa imefikia kipindi hiki kwamba mechi zina klabu bingwa inaanza kabla ya mechi ligi kuu hazijaanza, unaona. Kwa hiyo sasa mimi naweza nikamwambia Tuondokane na mambo ya kukata tamaa kuja uwanjani. Hii ni timu ni ya kwetu na ndio maana inaitwa timu ya wananchi. Hiyo tarehe 25, maana najua tukienda kurudiana kule kwao. Kwa hiyo kuna mechi hapa tarehe 25 na Simba. Kule hatuwezi kwenda Nigeria maana ni mbali. Hata ukienda na mwisho wa siku utabakia nje kama tulivyobakia leo nje. Kwa hiyo mechi ya marejiano kule unajua itakuwa tarehe 17. Kwa hiyo tarehe 25 ambacho mechi ya Simba na Yanga kwenye ngao ya jamii. Wasiangalie matokeo ya leo. Unaona? Twende tukapambane hiyo tarehe 25 tuchukue kombe la ngao ya jamii kama ndio ufunguzi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tusikate tamaa, hii ni timu yetu ya kwetu sote. Kwa hiyo tuendelee kuisupport.
Kwa Yanga hii,
Ala, hii inaitwa timu ya wananchi. Sasa kama wao utasusa kuja uwanjani eti kwa sababu timu imepata matokeo mabaya, unataka aje nani? Na kati hii ushasema mwenyewe kwamba timu ya wananchi. Sasa kama mwananchi, hebu piga mahesabu. Mimi mwenyewe nimeacha mabanda mangapi ya TV kule, lakini nimekuja uwanja wa Taifa, nimekuja kuiangalia timu hapa tunasubiri gari la Yanga likiondoka, na mimi ndoko zangu Majoe, lakini sijaumia kwamba ule mpaka moyo unapasuka pu, sijaumia kivile kwa sababu najua mechi ya marejeano ipo. Kwa hiyo ina maana tukijipanga thabiti, mimi nawakumbusha viongozi wa Yanga wakienda kule waseme kwamba liwalo ni na liwe za kwao za kwetu, lazima mechi hiyo tushinde. Kwa hiyo mimi tusiumie mpaka tu wanasema kwamba ukiondoka ukiwa na moyo unauma na mwisho siku mawazo anaweza kukuua. Kwa hiyo yani hii tuseme tuchukulie kama matokeo. Ndo hapo sasa itakapoanza kusema kwamba ukianza sasa tuanze kulaumiana mapema kwa sababu ligi kuu ya kwetu bado haijaanza. Sasa tukianza kuanza kunyoshiana vidole kwamba fulani tunasababisha mechi yetu iweze kufungwa. Kwa hiyo tutakuwa tunakosa kiujumla. Hebu tuangalie kwanza tumejikwaa wapi? Maana anasema wahenga anasema kwamba usiangalie ulipojikwaa, angalia ulikokwenda kudondokea. Hapa kilichokufanya udondoke ni nini na kilichokusababisha mpaka ujikwae ni nini? Kwa angalia hiki ambacho kimekufanya leo ukwazika udondoke ni kitu gani? Baada ya hapo ndo unaweza kukingoa kile na kuweza kukaa sawa. Kwa hiyo kwenye mechi ya marejeano itakuwa kama siku ya Jumapili au Ijumaa. Kwa hiyo kule kwao mimi nahisi tukijipanga, kwa sababu goli mbili au tatu ukijiwa umejipanga ukaenda na kile unasema kwamba naenda kupambana. Unajua hata vita wanavyopambana sio kama unavyosema kwamba naenda kumpiga, naenda kumpiga. Unajua unaweza ukasema unaenda kumpiga, mwisho wa siku ukapigwa. Ndo kama hivi tulikuwa unaona nimetoka Majoe, nimeacha ma TV kila kitu, nimekuja hapa nasema nakuja kuchukua pointi tatu, lakini mwisho wa siku ndo tumeambulia
kipigo.
goli moja. Kipigo unajua ushatolewa. Hapa tujatolewa. Kwa hiyo ina maana mpaka hiyo tarehe 17 kule kwao ndo tutajua kama tunasonga au tunarudi nyuma. Lakini mimi nahisi tukijipanga tunaenda kushinda.
Mashabiki wa Simba leo hii wamefurahi sana na walikuwa Rivers United. Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Wanasema siku zote adui wako muombe njaa. Kama unavyojua sisi timu na Simba na Yanga sisi ni sio maadui, ni bali ni watani. Kwa hiyo sasa anasema kwamba mtani wako anapofungwa, kwa hiyo lazima ufurahi. Hata wao wenyewe wakifungwa hapa, sisi wenyewe waga tunafurahi. Kwa hiyo wanasema kwamba anayecheka leo anakuja kulia kesho, anayecheka anayelia leo anakuja kucheka kesho kutwa. Kwa hiyo Simba hata yeye mwenyewe klabu bingwa inaanza. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe atakumbana nao na vitu kama hivi. Lakini mimi sijatolewa, asicheke akapasuka mpaka kolomeo, lakini yeye mwenyewe ajue kabisa na yeye mwenyewe ana mechi mbele huko. Unaona bana.
Neno la